Mwimbaji, kama unataka sauti yako itoke vizuri, kama unataka sauti yako itoke vizuri, usile ukashiba sana. Sasa unakuta mwingine, kwani sasa hivi tunaenda kwenye mkutano, tukienda lunch, mtu anakaumba kamlima kwenye sahani, anatengeneza kamlima kwenye sahani. Matokeo yake ukiimba kidogo kuna vitu vinakuwa vinakuja hapa kwenye koo, vinakuwashawasha, sauti inashindwa kutoka vizuri. Kama umewahi kufuatilia, kama umewahi kumwalika Dr. Ipyana kwenye tukio la uimbaji, siku hiyo huwa hali, anakula matunda tu. Ukila ukashiba, kuna vitu unaharibu kwenye mchakato wa sauti kutoka ndani yako iingie kwenye mic. Kuna vitu fulani vitaharibika. Lakini ukiwa tumbo lako liko empty kwa namna fulani, sauti itatoka vizuri. Kwa hiyo naomba tuelewe ya kwamba muziki ni huduma, na nataka niishie hapa. Muziki ni huduma, lakini pia ni taaluma. Kwa hiyo kama bado kuna waimbaji wao wanasema msisikilize sauti, sikilizeni maneno yangu, hatukutaki wewe kabisa, nenda kafanya hivyo vitu huko. Na unakuja na mbwembwe zote, Bwana asifiwe, haleluya, mbona mmezubaa? Sasa nitaenda kumwimbia Bwana, lakini msisikilize sauti, sikilizeni maneno. Nikiwa na mamlaka mahali pale na kutoa na nachukua maiki na kutoa pale pale, nenda kakae, kwa sababu tunasikiliza vyote. Tunasikiliza sauti na tunasikiliza na maneno.